Watakunyonya mdomo mdogo wangu, atuelewane sio? Atuelewane sio?
Nakuelekeza bwana.
Utanielekeza vipi? Wewe si ukajifanya Punda nini?
Tulia. Tulia sasa tumalizane.
Wewe usifunguke ndugu yangu, unataka paka ukuponze.
Tulia.
Twende sawa, mzigo wangu umetoa wapi brother? No time to fucking waste, bitch. Mzigo wangu umetoa wapi? Mzigo wangu umetoa wapi? Nataka majibu yaliyonyooka familia yangu.
Basi ngoja usinishikie.
Wanataka kushiriki usalama mdogo wangu, mali yangu umechukua, alafu nakuja kunitemea shiti kama hizo mwanangu, nataka kuongelea mimi kwa usalama. Usalama gani ambao nitaongea na wewe?
Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Yeah. Tazama yule kaka anavyopambana ili ndugu apate kusoma. Shule nayo vimbwanga kila kona, hakuna pa kushika. Walimu changamoto pia kwa vijana, wanatoa na kugawanya. Alisemaga mama bila kona.
Wewe niambie vipi? Kama kaa hizo kama kawa.
Unasemaje?
Sio nakubali mimi. Hamna wakuda ulikotoka huko lakini
Hamna wakuda babu, niamini mimi. Mimi siwezi kufika hapa naangaliwa na wakuda mwanangu mwenyewe mtoto wa mjini. Sielewa tena.
chenyewe hichi babu. Cha wapi hichi babu?
Hakika. Nitoka na wanangu bosi huko mwanangu, nimeona nisikuache hivi hivi mwanangu bure bure kwa sababu ni mwanangu sana. Damu yangu naomba apate kitu, tunaelewa tena. Lazima nikuzingatie kama mkubwa.
Kubali damu yangu.
Mwanangu ule vitu, yani mimi nimekuamini mwanangu mpaka natoka huko na kuja kuletea wewe vitu. Na wewe sasa upige hela. Sawa. Ila kuwa makini mwanangu, tunaelewa tena mazingira yenyewe.
Sikuangushi yani, sikuangushi.
Usiniangushe damu yangu, unaelewa?
Kama unavyojua mwenyewe mambo yetu, asi unajua asubuhi biashara, jioni mahesabu.
Wewe usiniangushe mwanangu. Usiwahi uhakika kaka, si unaelewa tena?
Kama kawaida.
Wewe damu yangu. Take care.
Oh, maisha hizo.
Mia mia mwanangu.
Sure. Waje basi. Maisha vipi?
Sana tu.
Mbona kinyonge?
Ona hisi mimi naweza nikawa mnyonge. Mimi sio mnyonge. Pepo mchafu naongea. Nataka mzigo wangu.
Basi unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa. Ile siku mazingira ulioweka mzigo mimi nimeenda mara mbili mbili pale. Nimetafuta sana mzigo, tekenyua sana mzigo hadi kwenye mashimo ya nyoka nafukua. Mzigo haupo. Na wewe unaforce kwamba mzigo umeuacha na unaamini kwamba mimi mzigo ndo ninao, lakini sio kweli. Labda tunatafutiana ubaya kabisa yani.
Wewe mimi nakutafutia ubaya wewe. Wewe usipandishe gazabu alafu ibilisi akaja akakaa kwenye masikio, si unajua?
Maana haiwezekani.
Sikia Odo Batuli. Mamdogo Batuli. Wewe unazingua. Afu unarushia. Wakati huo unazijua kabisa namba zangu kwamba mimi nasoma 666 namba. Hiyo namba unaohisi wao inakaa kwenye ushetani alafu ndio ipo kwenye maisha. Yaani ndio kodi ya mtaa au kodi ya maisha haya. Alafu leo mdogo wangu unakufa kufa, unajua? Unajua kama unakufa kufa mdogo wangu. Lengo lako unataka serikali ya nchi yangu mimi ijue kabisa kwamba da wewe kumbe kweli. Kumbe kuna makomando katika hili taifa. Nitakachokufanya. Sikuna watu wanaficha watu hawajulikani. Oh, mimi nitaficha na waficha watu hapo hawajulikani. Mimi nitakuonyesha unyama mdogo wangu. Nataka mzigo wangu.
Sema fresh, mimi nimekuelewa brother.
Nimekuja hapa ili tuyamalize. Sasa kama nimezingua sana naomba unisamehe. Maana haiwezekani tumefanya mimi na yeye biashara kwa muda mrefu. Lakini imetokea mistake kama hiyo, alafu mistake isitoshe hiyo mistake mimi sihusiki. Lakini unakuja unanikazia, yani utafikiri unijui.
Kwa hiyo mimi kinega sio?
Sio kweli.
Mimi najipalachua siku hizi sio? Mimi nakusingizia dakika za mwisho. Mimi nakusingizia wewe, yani sikupendi kiasi hicho mdogo wangu.
Sema tusifike mbali brother. Samani, yani kama nimezingua samani. Ila hapa mimi nimekuja kuna swala nataka nikupange. Katika ule mzigo ambao ulipotea. Sawa. Katika pita pita zangu hapo chini kuna madogo fulani hawa. Ndio wanajiita watoto wa kauli moja, Ghost Culture. Kama unawafahamu.
Kabisa. Sasa unaweza kufahamu waoni kuliko mimi.
Nakubali. Nimeenda pale mzee, nimepiganisha piganisha sana. Kuna mzigo nikapata, nikasema huu mzigo ngoja nikafix kwa brother kule. Nipe siku kadhaa nikakamilishe masuala afu uhakika, yani si unajua.
Mzigo wangu hujauona.
Mzigo sijauona, ila kuna mzigo ambao nimeupata nchi jirani hapo.
Naomba nione mazingira. Mimi mzigo wangu naujua.
Sasa ndo masuala hayo. Mzigo huu hapa.
Ndio boya wangu. Oa mdogo wangu, hii skanka ujue. Hii sio bongo shit ujue. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Hii sio bongo shit, ndio maana tunaweka kwenye chupa kama hivi isipigwe hata na upepo isipoteze matili. Yaani sije kajifogeti yenyewe. Oya mdogo wangu. Ona nichukuliaje? Mzigo wangu hujauona.
Mzigo mimi sijauona. Huo mzigo ni mwingine, yani tofauti na wewe ulikuwa unasema wewe umeuweka sehemu gani sasa. Huo mzigo mimi nimeforce kwa mwanangu hapo.
Ila zikete ndani ziko 37 sio?
Ndio ziko 37.
Unielewi inamaanisha nini sio?
Basi huo mzigo mimi nimeforce kwa nguvu zangu binafsi. Yaani sio mtu katoka huko kaja kanigea mzigo brother.
Umeforce yani kwa nguvu zako binafsi. Kwa hiyo shankupe siku hizi sio? Ha?
Mimi hata sielewi unamaanisha nini.
Nishakwambiaga hao mashoga zako kuwaleta katika himaya yangu watakuja kukukost one day. Ila ukuwa unanielewa, yani ukuwa unajua mimi namaanisha nini yani. Sikia. Mzigo wangu mimi hujauona. Lakini mzigo ni 37 namba inaongea. Wewe ujiulize yani mimi nataka nikae na watu ambao
huyo mtu mimi alonipa mzigo huo namjua jina mpaka sura.
Mimi jina lake silitaki. Mimi siandikishi watoto wadogo clinic. Jina lake hilo la kwako. Alafu endelea kubunda nao. Sema mimi ninachokitaka unakijua. Mimi nataka tupige buti mimi na wewe kupo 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 mpaka mtaani kwake. Nataka tupige buti mimi na wewe. Jangala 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 mpaka mtaani kwake. Alafu nataka unionyeshe kwamba mchizi ndo huyo hapa.
Fresh basi haina noma.
Ukiumba ole wako unengeneke. You know, utaponza maisha yako. Chora utembee.
Oh, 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 oh. Na kweli nimeamini sikio la kufa lisikii dawa, yani mambo anayofanya yote yanaona sawa. Elimu kaipiga teke, yuko bize na yake, vizuri vya mtoa mate haoni wala hasikii. Elimu kaipiga teke, yuko bize na yake, vizuri vya mtoa mate haoni wala hasikii. Tazama yule kaka anavyopambana Ili ndugu apate kusoma, shule nayo vimbwanga kila kona, hakuna pa kushika. Walimu changamoto pia kwa vijana, wanatoa na kugawanya. Alisemaga mama mpira kona, kuwa makini na kesha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Oh, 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 oh. Mm. Eh.
Wewe, sio.
Mm.
Mwa blaza.
Vipi masuala mshikaji vipi?
Umbu tu.
Ndo nieleweka mtoto wa kiume.
Wa familia. Kosa namba moja. Mbele yangu unamvimbia panya wangu. Unatoa namba kwa panya wangu, hizo dharau. Kosa namba mbili. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Mzigo wangu umeutoa wapi?
Unafikiri hayo maneno naongea kirembo kirembo anaweza akatishia sura kama hii au vipi?
Mimi sura yako sitaki kuitisha. Mimi nataka uni understanding. Na maneno ya kike nayaongea mradi kukujumuisha wewe mwanamke shangingi mmoja ambaye mama kujichanganya kwenye mali yangu.
Hivi unasikia maneno yako naongea? Yananifurahisha sana. Kwa sababu nakuona ni kama mchumba tu kwangu. Mtu wenyewe wa kwangu, utaniambia nini wewe?
Au mazingira ya dharau ndo siyataki. Swala nataka kuongea naye ni hilo. Mali yangu uliomkinda dogo, nataka kujua uliitolea wapi.
Kwanza unaongelea nini? Sikuelewa, yani mali gani? Mazingira, ardhi au nini nikupe? Nikunyanyulia ardhi nikupe utembee nayo au unaongelea mazingira gani? Maana yani toka umetoka huko tantarira nyingi unabwata namna gani ile? Kama tena SGR mwendo kasi.
This is fucking kush, my man. This is my kush.
Kumbe muda wote mwanangu unaongea unazunguka huku na huku, kumbe unaongelea upuzi kama huu.
Bwana baba, choko unasemaje? Ni muda ambao mimi nazungumza, mimi nataka uni understanding sana kwa sababu I know baada ya hapa nini kitaendelea kwako mdogo wangu. Yaani wakati wauni wanapata steam, wakati wauni wanaendelea kuishi poa, wakati wauni wanaendelea kujimwaga mitaani, alafu unakuja kudharau kushi wewe kanyabino nini mdogo wangu?
Hebu sikiliza kwanza, tusikilizane, tusiongeleshane tumeshikana kama hivi kama warembo.
Kwa unasemaje?
Achia shati leo tuzungumze kiwa wanaume.
Mimi nataka niongee na wewe kama naongea na mke wangu. Tulia basi. Eh bana, so kesi. Hii mali umetoa wapi? Nataka nakuuliza hii mali umetoa wapi brother? Naomba ni understanding sana chafu yangu sababu najijua, unajua nini kinaendelea ni mbele ya macho ya raia. Punda. Nataka kujua mzigo wangu umetoa wapi. Hapo wakati naongea na mimi nataka understanding bro, nataka twende sawa mimi na wewe, mzigo wangu umetoa wapi? Wechoko, mali yangu umetoa wapi? Ndio nataka kujua mzigo wangu umetoa. Nataka kujua mzigo wangu umetoa wapi. Watu kunyonya mdomo mdogo wangu, hatuelewani sio? Hatuelewani sio?
Nitakuelekeza bwana.
Utanielekeza vipi? Wewe si ukajifanya wewe punda nini wewe?
Tulia. Tulia sasa tumalizane.
Wewe usifunguke ndugu yangu, unataka paka ukuponze.
Tulia.
Twende sawa, mzigo wangu umetoa wapi brother? No time to fucking waste you bitch. Mzigo wangu umetoa wapi? Mzigo wangu umetoa wapi? Nataka majibu yaliyonyooka familia yangu.
Basi ngoja usinishikie kwa.
Sikushika. Wanataka kushiriki usalama mdogo wangu, mali yangu umechukua, alafu unakuja kunitemea shiti kama hizo mwanangu, nataka kuongelea mimi kwa usalama. Usalama gani ambao nitaongea na wewe? Punda ni. Ona mazingira sio? Ona mazingira yako.
Ngoja
Nasemaje?
nitakuelekeza.
Nataka unyoshe maneno mdogo wangu.
Nitakuelekeza, nitakupeleka. Niletoa.
Kabla ya kunipeleka, nataka nikusomee vifungu ambavyo vilishaandikwa kuhusiana na ujio wangu. Afu hamkwenda navyo sawa wala mkujua kama ndo mimi. Leo nataka ni introduce dunia kwamba it is me. Mimi ujio wangu ulishatabiriwa kama kipindi cha kina Yesu huko. Kitabu cha Illuminati 666 namba ambayo imeshaandikwa mpaka kwenye vitabu vya Warumi huko kwamba atakuja 666 mpinga Kristo atakuja huyo anayekataa vyote vilivyokataliwa.
Sikiliza.
Sema watamkataa wachumba kama nyinyi mabongo nyoso kama nyinyi wawe. Wewe ndio bongo shiti wenyewe mnaotafutwa. Hapa ni kweli. Itikadi yangu ni sema kweli. Itikadi yangu
Kweli.
mimi ni kweli. Ndugu wangu, kitabu cha Warumi 9852 sura ya 92 852.0 ilikuwa inasema hivi: atakuja mpinga Kristo bayo mweusi, atakuja kuipindua dunia katika utawala wa Masela, katika utawala wa Maskoteni, atakuja yeye kama yeye. 666 naongea. Nataka kujua hii mali yangu umetoa wapi?
Nitakuelekeza.
Wewe usifunguke mzee wa kazi vipi?
Bana, nitakuelekeza.
Au umesikia?
Nitakuelekeza.
Ataelekeza. Yaani kimazingira ni kwamba mdogo wangu mimi sio kama nakuonea. Mimi nakukuelezea jambo na kuelezea titi potati na uhakika nalo. I am Scofield dogo. Shatabiriwa na vitabu kwamba 666 inakuja duniani. It is me kwangu. Wakati naongea na wewe ulikuwa unanisimicha huko sio? Afu wakati namalizia huko nataka uninyoshe maelezo njia ni hii au ni hii. Utanipeleka ni wapi? Ubala babako chora ramani leo nyoka mdogo wangu.
Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Yeah.